Furaha yetu ni kuweza kukusaidia wewe ambaye uko hapo nyumbani kuweza kuelimika lakini kuburudika, na kama hujakwenda kanisani basi iwe ni nafasi ya wewe kumshukuru Mungu mahali hapa. Leo kama nilivyosema pale asubuhi, niko peke yangu. Sam kidogo ana udhuru siku hii ya leo, lakini hakuna kilichoharibika. Tuko hapa na Dr. Elie kwa muda mchache utazungumza naye. Karibu sana Doctor.
Asante sana brother.
Last week ukuwepo, lakini uwepo wako ulikuwepo.
Amina.
Kwa hiyo tunaamini hakuna kilichopotea. Mungu ni mwema kuweza kuwa nasi sote hapa.
Sure.
Karibu Doctor.
Asante sana brother Jimmy. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Mara ya mwisho tulikuwa bado tuna develop sifa tukufu katika sekta ya ufanisi. Tulikuwa tunaongelea hatua ya kutoa majina, na leo tutai amplify a little bit tunapoingia sekta ya pili pale pale katika ufanisi wetu, ili tupate picha kwa uthabiti wake. Well, Mungu anapomuita mtu kwa kawaida anamjalia mambo makuu matatu. Moja ni uwepo wake Mungu, pili ni maono aliyompa, na tatu wito wake, kwa maana ya mission kwa huyo mtu. Na sekta ya mission ndio tutajikita leo, kwani tumeshaongelea maono na tutaweza kuweka iwe specific. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, katika ufanisi wa maisha tunapotoa majina tunatengeneza sekta inayoitwa vision, maono. Ukiwa unajua majina, maana yake maono yanatengenezwa. Kwani unapoondoka nyumbani, mimi nilivyoondoka nyumbani kuja Clouds TV, niliondoka nikiwa najua na kwenda wapi. Jina ilikuwa muhimu ili njia yangu itengenezwe, na nafuata jina fulani Clouds Station, napita sehemu zote nafika hapa. Maono yanatengenezwa na jina. Sasa leo tunaingia sekta ya pili, mission. Najua maswali ni mengi, lakini brother Jimmy, sijui tumefikia wapi na maswali, lakini kazi ya watu na uongozi wetu wanaoangalia email zile, ili tutengeneze kipindi kiwe a bit interactive, itasaidia. Well, katika mafanikio ya maisha ya mtu inabidi uwe na maono. Maono unatengeneza pia, ndio maana tunaona tofauti. Ndugu mtazamaji, mkao wako una control maono, vyote ni mkao. Sasa sekta ya ufanisi nieti yake pia, sehemu ya pili, baada ya kutoa majina inabidi utambue ya kwamba majina, unapotoa majina kuna one thing missing, na hicho akipo katika majina unaotoa. Adam alitoa majina kwa wanyama wote, lakini hakuona mnyama ambaye yuko kama yeye. Japokuwa na yeye katika mwili ni mnyama, lakini wanyama wote aliowapa majina hakuna mnyama aliyekuwa kama yeye.
Okay.
Wale wanyama wote walikuwa subject kwa Adam, lakini Adam alikuwa bado anahitaji mtu ambaye sio subject kwake, mnyama ambaye atakuwa sawa na yeye ila sio subject. Mungu akaona si vyema awe peke yake, kamlaza usingizi, kamtengenezea Hawa. Na Hawa alitokea wapi? Ndani humo humo mwa Adam. Hawa alipotoka, Adam ameshtuka, amesema huyu ndiye sasa mfupa kutoka katika mifupa yangu, nyama kutoka katika nyama yangu.
Yes. Yes.
Hapa tuongelee mke kama mwanamke au mwanaume, lakini tunaposema ndoa, marriage, maana yake uwiano. Uwiano na kuwepo kati ya vitu viwili vinavyokwenda sambamba. Ndipo hapo tunapoanguka katika ufanisi wetu. Leo tuna ugomvi na mgongano tu, hatuna sifa tukufu katika ufanisi wake. Tunafanya mambo yanafanikiwa, baadaye yanaanguka, kwa sababu hatukamiliki katika vigezo vinavyotengeneza ufanisi maishani mwa mtu.
Unahitaji kutambua, ndugu mtazamaji, kwamba sio lazima uwe na subject kwako tu, lakini inabidi uwe na unayekwenda naye sambamba, ambaye atakuwa partner wa kwako, kwani hatawahi sahau kamwe kwamba ametokea kwako. Wazungu wenzetu walielewa hilo. Ukienda Marekani unaangalia walivyojenga, utajiuliza wamejenga kwa muda gani, watumwa walifanya kazi hiyo. Bahati mbaya wao walikuwa wanawachukulia kama wanyama, watumwa, sio binadamu kama wao. Wametengeneza hiyo class wakati wanadamu walitambua wenyewe tu kwamba kuna difference, kwamba hao hapa ni bosi, sisi ni wafanyakazi, ila hawakulipwa, walinunuliwa kama wanyama, wakaenda kufanya kazi kama watumwa. Wamejenga miji inaonekana safi hadi leo. Notion ile ya kujua kwamba namhitaji mtu, kwa mfano tulivyokaa studio hapa, bila wewe kipindi kinakosa maana. Ukitoka tu wewe hapa, na mimi mwenyewe nasikia kama umeme unapungua. Naweza nikafanya monologue, lakini introduction na kiumbe kingine kinachokufanana wewe kinafaa. Mission yetu, ndugu mtazamaji, ni mwili. Hawa alikuwa mwili kwa Adam. Sio lazima iwe mke wako tu. Watu wote ambao wanabeba maono yako ni mwili wako.
Ah, come on. Rudia hiyo, doctor.
Watu wote ambao wanabeba maono yako ndio mwili wako. Zamani tulikuwa tunafikiri kwamba kwa mfano ukiwa kiongozi wa kanisa, moskiti, jumuiya na kaza, ama taifa, ukiwa kiongozi manake wewe ndio mbeba maono, alafu tunajidai mimi ndio mbeba maono. Ni expression ambayo inakosa kubwa sana kifalsafa. Mbeba maono ni mwili. Kichwa kina maono, lakini mbeba maono ni mwili.
Ni mwili.
Ndio maana hata katika ndoa anayebeba maono, anayebeba mwanaume, sio kitandani tu, kimaisha. Ndugu mtazamaji, katika dunia hii, kama wewe ni mwanaume unayenisikia, jua ya kwamba mke ndio anakubeba.
Eh?
Yeah, that's the very reason I am.
Are you serious? Okay.
Indeed, I'm always serious, but not overly.
I know that. I know that.
You see, so kama tulivyo hapa, miili yetu zinabebwa na kichwa chetu kinabebwa na mwili.
Checho na mwili.
Na Hawa alipotengenezwa alikuja kuwa mwili wa Adam, ampe uwezo wa kufanya ipasavyo.
Ah. Now I understand.
Now you get it.
Yes.
Thank you. Hata Bwana Yesu alipokuja alisema kanisa ni mwili. You see, leo hayupo. Leo tunamjua Yesu kwa sababu ya kanisa, sio kwa sababu ya Yesu. You see that? Leo hii Islam inaendelea kwa sababu ya watu wanaowakilisha maono ya Mtume. Ukristo unaendelea kwa sababu ya watu wanaowakilisha maono ya Kristo.
Ya Kristo.
Na watu wote wanaowakilisha hivyo wanakuwa miili. Tunasikia expression hii mara nyingi, utakuta mtu anasema mimi mbeba maono, mimi ndio nabeba maono katika jumuiya hii. Ndugu mtazamaji, labda ukujua na wewe, kwa sababu tunafanya vitu vingi hatujui. We live in a world of make believe. If you can make that, unaweza ukawa successful in somehow, somehow you might be. Lakini basically, ndugu mtazamaji, vision inabebwa, maono yanabebwa na mwili. Manake maono yanabebwa na mission. Lutheran inafahamika kwa sababu ya Walutheri, sio kwa sababu ya Martin Luther.
Okay.
Tuko sambamba?
Okay.
Kristo anafahamika kwa sababu ya Wakristo. Buddha anafahamika kwa sababu ya Buddhist.
Kwa sababu ya Buddhist.
Tuko sambamba hapo?
Okay.
Yaani inakwenda hivyo hivyo. Tanzania inafahamika kwa sababu ya Watanzania. Maono yanabebwa na watu. Ndugu mtazamaji, tuko katika era ya upotofu na wanaofanikiwa ni wachache kwa sababu ni wajanja. Mwenyezi Mungu alimaanisha kwa sisi sote kufanikiwa proportionally.
Sio lazima tufanikiwe equally, bali proportionally. Kila mmoja anafanikiwa kivyake ili tuwe muhimu, kila mmoja muhimu kwa mwingine. Bahati mbaya leo kuna kampeni inaendelea kuvunja mission ya mtu kama Mungu alivyotuumba. Katika ufanisi wetu mission inazidi kufa. Mission inakufaje? Pale ambapo tuna uadui mkubwa na uadui unatengenezwa kimantiki. Unajua kabisa kuna watu wabaya kwako, kuna watesi wako, kuna watu wasiofaa maishani mwako. Kumbe wale watu wote wanaofaa kwa wasiofaa ni sehemu ya mwili wako, ni sehemu ya mission yako, kwani mwili wako unatoa harufu mbaya pia. Ukioga, ukijisafisha safi, uko sawa, lakini jasho linatoka kwenye mwili ule ule, una harufu. Mema na mabaya hayako mbali na wewe, ni sehemu ya mwili wako. Leo hii watu wengi tunakusanyika, tunakwenda kusali kuhakikisha kwamba mission yetu nakufa without knowing. Na sisi ambao tunasimamia jukwaa tunawaambia watesi wako watatokomezwa. Kumbe watesi ni sehemu ya wito kwa mtu. Yesu asingeuawa msalabani, wokovu isingewezekana. Ilibidi auawe na nani? Wale makuhani ilitakiwa wafanye plot against him. Isingefanikiwa hivyo, asingefanikiwa. Na ndio maana hata Yuda, pamoja na kwamba Yesu alisema atakayekula mkate huu ndio atanisaliti, Yuda alizubaa hadi Yesu mwenyewe alivyomwambia unachotakiwa kufanya nendo kafanye sasa hivi. Ina maana Yesu alimwamuru Yuda amsaliti ili akamilishe wito wake.
Ili akamilishe ule wito alioitiwa.
Ndugu mtazamaji,
Jesus.
kwa nini mwanamke anakuwa changamoto kubwa sana kwa mwanaume? Kwa sababu mwanamke ni mission ya mwanaume.
Mwanamke?
Ni mission ya mwanaume.
Okay.
Mwanaume ni vision.
Mwanamke ni mission.
Ni mission, yeah.
Nimepata kitu.
Kwa sababu mission ni kwenda.
Yes.
Ndio maana Yesu aliposema nendeni na mkafanye wote kuwa wanafunzi, aliwaambia nani?
Kawafanya watu.
Kanisa.
Ndio.
Kwa sababu ni mwili ndio inabidi kwenda.
Yes.
Kuna siku Yesu alisema kwamba foxes have den but the son of man has got nowhere to lay his head. Alikuwa Kiswahili. Alisema mbweha wana sehemu mahala pa kupumzikia, kupumzika vichwa vyao, lakini literally, lakini mimi mwana wa Adam sina pa kuweka kichwa.
Weka kichwa.
Alikuwa anamaanisha kanisa alipo, mwili sina, mimi ni kichwa tu, nabeba maono tu, lakini sina mwili. Ndio maana alivyohakikisha kwamba kanisa limejengeka, akaondoka sasa, kaleta Roho Mtakatifu awakilishe maono yake kwa mwili, kanisa litakalo kwenda. Ndio maana shughuli za kifamilia, mambo yote mama wa familia akihusika zinakwenda,
It's true.
kwa sababu yeye ndi mwili.
Yes.
You see that?
Yes.
Sasa matajiri wengi unaweka vitu vinaendelea na kadhalika, lakini unasahau kwamba wote wanaoendeleza kazi yako, wafanyakazi wako ukiwa bosi, ni mwili wako. Kinacholaza pia Afrika leo ni hiyo hiyo, tunafeli kudelegate authority. Ndio maana tunaitwa madikteta kwa asilimia kubwa. Tunafeli kudelegate mamlaka kwa watu, kwamba mtu huyu akipewa mamlaka asimame pasavyo.
Kwa watu.
Na sio kwamba tunafeli kikamilifu pia, hata watu wenyewe ukidelegate mamlaka kwake anavyopeleka, na yeye anasahau kwamba inabidi adelegate kwa wengine naye. Tulifeli hapo hapo tu, delegation ndio inafeli. Why? Kwa sababu ndugu mtazamaji, tusisahau sisi hapa kwetu Afrika tuna ethnicity zaidi ya nchi nyingi dunia hii. Wazungu pia walikuwa na makabila zamani, lakini walifight hadi wahakikishe pamoja na wafute ukabila wabaki na umoja. Kwetu hapa haiwezekani, kwani tuna space kubwa pa kuishi, land ni kubwa. Makabila lazima yawepo bado, na lugha zetu na etni zetu ziendelee kuwepo, lakini tukumbuke kwamba kila kabila iko pale kwa ajili ya kukamilisha kabila lingine.
Kila kabila liko pale kukamilisha kabila lingine.
Kukamilisha kabila lingine. You see that?
Yes.
Kabila letu liko hapa kulikamilisha lile pale, kwani tungekuwa sisi tu Wagogo Wachaga tu, Wahaya peke yetu tu, Waha peke yao, Wasukuma peke yao, ama tuseme Wanyakyusa peke yao, manake tayari umeshaangusha.
Wahaya peke yetu, Wasukuma.
Ladha inakufa. Ukipika samaki peke yake hata kuwa na ladha. Watu walielewa, weka ladha ya nyanya, ladha ya kitunguu, ladha ya kachumvi.
Weka chumvi kidogo,
Kama Jimmy hivi, wewe Mchaga peke yako ni samaki tu. Ukiliwa hapo ladha hamna. Inabidi uchanganyikane na mpare kidogo, Mnyamwezi kidogo,
Mnyamwezi kidogo, ndio unapata ile ladha.
unapata kamuhee, unamweka pale, yani unapata ladha. Ndugu mtazamaji, mission hapa tuna make simple, hatuko kwenye chuo cha theology, tunaongea na watu wote. Ndugu mtazamaji, wote wanaokuzunguka ambao wana miili tofauti na wewe wanakuwa geographic. Mission ya mtu ni geographic. Vision sio geographic, lakini mission yako ni inabidi iwe situated, inakuwa situational, inakuwa geographic, inakuwa na mahala pake. Na kama ni geographic, geography ni ardhi, ni dunia hii. You see, tunaona vyote vyenye mwili. Vyenye mwili ni sehemu ya wewe kujipa mwili, ni sehemu ya wewe kuelewa wito wako. Watu wote wanaokuzunguka ni wito wako, ndugu mtazamaji. Kama Hawa alivyokuwa wito wa Adam, na yeye alipokuja Hawa, leo sisi tupo. Hawa asingekuwepo, tusingezaliwa na dunia isingekuwa kama ilivyo. Basically, ndugu mtazamaji, wale unaowaita watesi wako, maadui wako muhimu mno kuliko wale usiowatambua ambao wamekaa karibu nawe, watakao kusaliti vibaya mno endapo utaendelea kuwatunza. Yeah. Wale ambao unaona waadui hawafai. Shetani yu muhimu sana ili tusomeke sisi ni kina nani, ID isomeke. Ondokana na dhana ya kusema maadui, watu wabaya kwangu, Mungu anawatokomeza. Ndugu, wanaokusema vibaya wanakufanya uwe ufahamike kwanza. Wanaokusema vizuri wanakufanya ufahamike, lakini slow motion. Wanaofanya Yanga kuwa maarufu sana ni mashabiki wa Simba, na wanaofanya Simba kuwa maarufu sana ni mashabiki wa Yanga. Unavyopinga hiyo timu pinzani, unatangaza, watu wanatambua Simba ni nini, Yanga ni nini. Yani timu pinzani, unaona inavyokwenda? Yani yule ambaye unamfikiri adui wako, inabidi uelewe ana umuhimu mno kwako.
Dui wako.
Tunaowaita, sijakwambia uende kufanya kashifa, hakikisha wewe umekaa mkao sawa, lakini wote wanaokuvizia vibaya, wanaokupania mabaya, wanaokutangaza kwa ubaya, wanakutangaza unafahamika.
Okay.
Tena kwa taarifa yako, asilimia kubwa ya watu tunaowajua wanaita sio pasta, sijui nani, hawana sifa njema, lakini wanafahamika.
Hawana sifa njema lakini wanafahamika.
Lakini wanafahamika.
They are famous.
Wanafanya wafanikiwe, wasikike. Ufanisi unahitaji mwili. Mwili wenyewe inabidi ubebe kasoro na uchanya. Uchanya wake ni pale wewe muhusika unaposafisha. Usipoogesha mwili wako utanuka vibaya. Usafi wa watu wanaokuzunguka ni wewe kuwasafisha, kwani by nature sio wasafi. Mnyama yeyote anakuwa na harufu maalum. Mwili wako, tunafunga ukurasa ili Brother Jim labda una swali hata moja.
Hey.
Ufanisi wa maisha ni katika mwili. Mungu anapokupa maono anatarajia wewe uweze kupanga jina, uwe responsible. Na responsible ni yule ambaye ana responsibility. Sehemu ya wajibu wa mtu ni sehemu ya mwili wako. Wanadamu wote wanaokuzunguka ni mwili wako. Wote waliofanikiwa, kwa mfano Bakhresa anafanya kazi hii. Bakhresa ni mtu mmoja, lakini wafanyakazi wake wote wanafanya kazi kwa niaba yake, wanakuwa mwili wake. Clouds yetu hii sasa hivi Mama Samia anatuongoza, rais wa nchi, yeye peke yake, Watanzania wote, mawaziri wote ni mwili kwake. Yaani wote watendaji wote wanaotenda wanatenda kwa niaba ya mbeba maono.
Ambaye ni mama.
ambaye ni mama.
Mhm.
Mimi niko hapa Chomoza kwa niaba yako Jimmy.
Mhm. Mm. Mm.
Tuko sambamba?
Sawa.
Niko hapa kwa niaba yako.
Mm.
Maono ya Chomoza, mimi naingia hapo na kuwakilisha.
Mm. Mhm.
Watu wanapotizama, kabla hawajamuona Dr. Elie wanaona Chomoza.
Mm. Mm. Mm.
Tuko sambamba?
Mm. Na kukukazia hapo hapo, wakimwona Dr. Elie wanaiona familia
Yes, wanaona familia ya Chomoza.
ya Chomoza.
You see that?
Mm.
So wakati wowote inabidi uelewe namna ya delegation inavyofanya kazi.
Yes.
Wakati wowote, ndugu baba, mama, kiongozi, juu elewa ya kwamba watu walio chini yako ni mwili wako.
Yes.
Wewe uliye juu ni maono kwao. Hawajui wanakokwenda, lakini wewe uwezo kaenda bila wao. Ili ufanikiwe maishani, unahitaji kuelewa umuhimu wa watu wengine, umuhimu wa wanadamu wengine, wabaya kwa wema kwako, wote wako muhimu, kwani dunia nzima waweza kuwaona peke yako kasoro kujiona wewe. Ina maana wote unaowaona ni mwili wako. Inabidi udelegate mission yako kwa wale waendelee. Next Sunday, panapo majaliwa, tutaongea kuelewa una delegate vipi mwili uweze kutembea. Una maono, ukiwa na biashara unapeleka mbinguni. Ukimpenda Mungu, ndugu mtazamaji, utapata maono. Ukiwapenda watu utakwenda. Narudia, ukimpenda Mungu utapata maono, lakini ukiwapenda watu utakwenda, unapata mwili wa kwenda. That's the reason utakuta watu wanafunga, wanasali, wanakemea, sijui kukemea, I never understood that. Wanafanya vitu vingi lakini mafanikio hayasomeki kwao. Waadui wengi, wengine wana maadui hadi mende, wengine adui panya, wengine maadui hadi paka. Akimwona paka shindwa kwa jina la we panya, shindwa, yani hadi wanyama, yani maadui wa watu wamepungua na unakwenda kwa wanyama sasa. Kwa hiyo basically utasali sana, utakuwa na maono, kichwa chako hakitatosha kuyabeba, kwani ukimpenda Mungu atakupa maono, utabeba maono, lakini utakuwa na mwili wa kwenda. Utasubiri mbinguni ambako utaishi milele, lakini katika dunia hii njaa atakuwa rafiki yako, ufukara utadumu katika usawa wa kuwepo kwako.
Mm.
Ila ukitaka kuinuka na kwenda, elewa umuhimu wanaokuzunguka. Wanaokuzunguka hata walio chini yako ni sehemu ya mwili wako, wabaya kwa wema, wote ni sehemu ya mwili. Na tena by nature mwili unabeba ubaya tu. Ndio maana unapoamka asubuhi, cha kwanza unajicheki kama uko uchi. Yaani tafsiri ya miili yetu, hata tulivyovaa manguo mizigo haya tunafunika uchi tu, maanake mwili wetu by nature ni kasoro tu. Wale wote ambao wamejawa kasoro ni sehemu ya mwili wako, unaweza ukawabebesha maono yako, wanatekeleza. Asiye na cheti anaweza akakuuzia chips ya kwako, alafu wewe unakuwa tajiri ukielewa umuhimu wake. Well, tumefika mwisho kwa leo ndugu mtazamaji, tutawapenda. Sijui kama una swali labda.
No.
Okay, tunafunga ukurasa kwa kusema ndugu mtazamaji, vinavyokuzunguka, wanaokuzunguka ni mwili kwako, wewe ni kichwa tu. Beba maono, lakini mwenyewe utaenda wapi? Bebesha maono. Bwana Yesu alifanya hivyo, Mtume Muhammad alifanya hivyo, Buddha alifanya hivyo, hadi leo ujumbe wao unadumu. Lakini leo hii ukiangalia Brother Jimmy, kiongozi akifa tu kazi yake yote nakufa na pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu hatuna miili. Ndugu, wewe utaondoka, lakini ukiwa na supernatural body utadumu hadi mwisho. Wanaokuzunguka pale sio kwamba unakuja tu kuambia utabarikiwa wewe, ujue kwamba anakuwakilisha mtaani kule anakoishi, na watu wamejaa pale kwenye jumuiya yako kwa sababu ya yule mtu anavyokuwakilisha. That's the very reason mkiwa unaangalia type ya watu wanaojumuika ni type hiyo hiyo ya watu wanaojazana humo. Hatutaenda deep sana. Yeah.
Tufunge ukurasa.
So tunafunga ukurasa hivyo. Ndugu mtazamaji, tutawapenda daima na milele tutawapenda. Kumbuka, ukimpenda Mungu utapata maono.
Lakini ukiwapenda watu utakwenda, utakwenda. Bwana Mungu bariki Afrika na uongozi wetu. Mungu bariki Tanzania na uongozi wetu. Amani idumu, undugu na ushirikiano kwa kila hatua. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Thanks so much for watching this short program. We'll be back.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.